Dhuruba na umalize, kuna ushindi. Amen. Kuna ushindi na kuna taji ambao utapewa. Bwana Yesu asifiwe. Dhuruba isikuje ikatutoa katika njia. Amen. Unapata school fee na kulemea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ndio inaweza fanya usichanganyikiwe, kwa sababu ndio lazima asome. Fee huku inakusumbua, rent inakusumbua. Yeah? Yaani hujamalizana na fee na unaona simu ya landlord. Bwana Yesu asifiwe. Unajaribu kutatua tatua hii, kuna mtu alikuwa na deni yake, pia unaona simu yake at the same time. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unashindwa nitatatua gani na niache gani? Eh? Kidogo kidogo kuna zile apps kwa simu. Eh? Kama Lend Plus, pia ukachukua pesa huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Au pia wamekumbuka kuna deni yao, wanafanya nini? Wanakupigia. Eh? Fuliza pia ikitumwa tu kidogo hivi ngli, washachukua. Kuna Hustler Fund pia. Yaani we dhuruba imekuzunguka tu hivi ikakuweka katikati. M-Shwari pia iko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Eh? Sasa unashindwa nitatatua gani, nitaacha gani? Bwana Yesu asifiwe. Mambo inakuwa mingi mpaka akili inajaa, hata time ya kuomba unakosa. Kwa sababu hebu niambie, vitu kama hizo zikiwa kwa hii akili unaweza omba? Ha? Si utalalamika, ukikuja hapo utalalamika. Eh? Biashara iendi. Bwana Yesu asifiwe. Biashara ziendi. Aya, ukitoka unapiga. Bwana Yesu asifiwe. Acha niachane na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Biashara ziendi. Eh? Na ukiangalia zile vitu na kuangalia hivi, eh? Unachanganyikiwa ndugu yangu, dada. Unachanganyikiwa. Lakini kwa sababu ulishazaliwa mwanaume lazima ukabiliane na hizo vi. Hauwezi patia, mimi siwezi chukua majukumu yangu nipatie nani? Enoch, si ni kweli? Lazima tu mimi nifanye nini? Nitatue. Halo? Eh? Anichukue majukumu yangu sasa niletee Patrick nisaidie kubeba hii mzigo. Haiwezekani. Eh? Kikombe chako unafanya nini? Unaikunywa, alafu unaweka kidole hivi, unailamba inakuwa safi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Hauwezi shirikisha mtu kikombe chako, si ni kweli? Kwa sababu gharama yenye huduma yenye umepewa si yenye huyo amepewa. Amen. Eh? Saa hii for example, saa hii uko na magorofa tatu na hizo ndio Nairobi yako. Alafu upigiwe simu zote zimefungwa. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Na bado ulikuwa na loan ulikuwa unalipa. Eh? Alafu wewe ni pastor. Bwana Yesu asifiwe. Utafanya? Utafanya nini? Zote zimegongwa. Na kwa account hakuna kitu. Pesa inaingia kama banki inachukua. Utafanya nini? Eh? Hata washiriki utalaani. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio Nairobi yako. Dhuruba ni ingine after ingine. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukabiliane nayo. Si ni kweli? Daudi alipogundua, yeye alienda tu akauliza Mungu, je, katika hii hali nikifuata au wapokonyaji ambao wamenipokonya nitawapata? Na Mungu akamjibu hapo hapo ya kwamba utafanya nini? Utawapata. Na akachukua hatua hapo hapo, hakungojea kesho, si ni kweli? Akachukua hatua hapo hapo, akaanza kuwafuata. Na alipowapata, ai, kila kitu ilifanya nini? Ilirudi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Number one, the Lord will fight for you. You need only to be still. Bwana Yesu asifiwe. Katika hiyo hali Mungu atakupigania. Amen. Unahitajika tu kufanya nini? Kukuwa in peace. Amen. Fungua na mimi Exodus 14:14.
Tumefika Exodus 14:14. Wale wamefika waseme amen. Inasemaje? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Katika hiyo dhuruba ambayo uko nayo, Bwana atakupigania na utafanya nini? Utanyamaza kimya. Yeye ako kazini kwa sababu yako, atakupigania katika hiyo hali yote, eh? Na hizo madeni zote unadaiwa, na utanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Unachohitajika tu ni kufanya nini? Kufanya mapenzi yake, eh? Kufanya maelekezo ambayo anakuelekeza ufanye. Amen. Kwa sababu ukifikiria, unajua unaweza fikiria mpaka kichwa ipasuke. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza fikiria ukuje nikusaidie kufikiria, lakini hakuna solution. Eh? Solution kama ulikuwa unataka milioni 1 na upate milioni 1, ufanye nini? Ulipe hiyo kitu kuondokee, si ni kweli? Lakini unapomkimbilia Mungu atakupigania na utafanya nini? Kama watu wamewaka, atawapoesha na ukuwe na amani yako. Bwana Yesu asifiwe. Atawapoesha na ufanye nini? Ukuwe na amani yako, si ni kweli? Eh? Wakikuja Bwana Yesu asifiwe. Ubai kama mahali ukiangalia unaona mlima, huku ni mlima, huku ni mlima. Yaani uko katikati. Hapo katikati peke yake ndio kuna space. Wewe uko tuna uwezo wa kuzunguka hivi. Hauwezi enda mbali. Eh? Ni hapo tu. Sasa hapo ndio Mungu anakupigania na unafanya nini? Unanyamaza kimya. Kwa sababu hapo unachohitaji ni Mungu peke yake. Hakuna mwanadamu anaweza kuondoa hapo. Si ni kweli? Ni Mungu peke yake. Afanye nini? Akutetee. Ni Mungu mwenyewe akutetee katika hiyo hali. Tuko pamoja? Ni Mungu mwenyewe akushike mkono. Akwambie mwanangu, najua ni kali lakini vumilia. Akusaidie. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Number 2. Be still and know that I am God. Psalms 46 verse 10. Be still and know that I am God. Tumefika kwa Psalms.